Shukrani sana Bwana Lukumu kwa taarifa hiyo. Tugeukie taarifa zinazohusiana na athletics ambapo rekodi ya bingwa mara mbili wa Olimpiki Eliud Kipchoge iliyowekwa mjini Berlin mwaka jana imeidhinishwa na shirikisho la riadha duniani. Kipchoge aliweka rekodi mpya ya saa 2 dakika 01 na sekunde 09 baada ya kupunguza sekunde 30 kutoka kwa rekodi yake ya awali. Na kwingineko, aliyekuwa bingwa wa mbio za marathoni za Copenhagen James Mwangi Wangari amesimamishwa kwa muda na kitengo cha uadilifu cha riadha baada ya kupatikana na hatia ya utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku aina ya Norandrosterone.
Tishio la matumizi ya dawa za kusisimua misuli linaendelea kuleta madhara katika riadha humo nchini baada ya mwanariadha mwingine kubainika alikiuka kanuni za kupambana na matumizi ya dawa za kusisimua misuli. James Mwangi Wangari ndiye mhasiriwa wa hivi punde zaidi aliyeangukia kwenye mtego wa dawa za kusisimua misuli na amesimamishwa kwa muda na kitengo cha uadilifu cha riadha kwa kutumia dawa iliyopigwa marufuku aina ya Norandrosterone. Ni mara ya pili kwa mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 28 kupatikana na kosa hilo baada ya awali kupigwa marufuku kwa miaka 4 mwaka 2017 kwa kupatikana na hatia ya utumizi wa dawa aina zizo hizo. Kwingineko, rekodi ya bingwa mara mbili wa Olimpiki Eliud Kipchoge iliyowekwa mjini Berlin mwaka jana imeidhinishwa na shirikisho la riadha duniani. Kipchoge aliweka rekodi mpya ya saa 2 dakika 1 na sekunde 9 baada ya kupunguza sekunde 30 kutoka kwa rekodi yake ya awali. Kipchoge alikaribia kwa mara nyingine kumaliza mbio hizo jijini Berlin mwaka jana chini ya saa 2 kama alivyofanya wakati wa mbio za Ineos 159 Challenge nchini Australia mwaka 2019. Kipchoge ameshinda mara 15 katika mbio 17 za marathoni ambazo ameshiriki na ameshinda medali mbili za dhahabu za Olimpiki.
History maker in Berlin, yet again, he has done it.